Ati hawa majamaa wanasema ati kwa sababu wameona tumewashinda na mpango na tumewashinda na akili, sasa wanauza porojo ati oh, hata huyu Ruto akishinda ati sijui wataniibia kura, ati sijui wataninyang'anya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kongowea, nyinyi mkiniona mimi ni mtu yenye sura ya kuibiwa kura mimi? Hawa majamaa wataniibia kura? Hawa watajua hawajui. Mimi nawauliza, si tulishindana na wao hapa Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wale pale Kiambu? Pale Kiambaa si tuliwashinda? Tutawashinda tarehe 9 mwezi wa 8 na hakuna kitu watafanya. Unajua mashindano ni kati ya mzee wa kitendawili na Hasla. Si hapo ndio mashindano? Si ni kati ya mzee wa kitendawili na Hasla? Mimi nawauliza nyinyi, mimi nikiwa deputy president, tumejenga barabara kilomita 10,000. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Tumejenga technical training colleges Kenya 170. Mimi nawauliza nyinyi, wakati bwana Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Mombasa iko wapi? Kuna kazi yote amefanya hapa Mombasa? Kuna mpango yote amefanya hapa Mombasa? Sasa mimi nauliza wewe, kama mtu hajawahi kupanga chochote, miaka ndio hiyo sasa imefika 80, sasa ndiye ataanza kujua vile ya kupanga ati maendeleo ya Kenya? Mimi nawauliza, kwani huyu mzee wa kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Sisi tunamjua? Kwani ni mtalii amefika hapa ati hatumjui? Sisi tunajua mzee wa kitendawili. Si ni ule amevuruga hii serikali yetu ya Jubilee? Si ni ule amesambaratisha mpango ya Big Four? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa fujo? Si ni ule wa kung'oa reli? Ama si ni ule ambaye hana ajenda ati tibi mtiala landaria? Mimi nauliza nyinyi, mkiona haya, ngoja. Mkiona kama mtu hajafanya hiyo kazi yote miaka 50, saa hii ndio ataweza kufanya hiyo kazi? Mimi naona kazi moja tu ndio imebaki kwetu na huyo mzee, tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo.